We mwanamke, kila siku unakopakopa wewe tu we mama, mbona wakopakopa sana eh? Nikitoka nyumbani na wewe nyumbani huko umetoka unasafiri safiri, nikirudi pia madeni madeni na wewe. Haya, umesema unakopa unajenga choo, mbona nimerudi nyumbani choo kipo vile vile. We mwanamke vipi? Kwani kila mikopo wakopa wewe, yani nyumba nzima hapa kitani twadaiwa si yetu eh? Kwa nini
Eh. Wewe mwanaume mbona unagubu hivyo mamkubwa? Eh? Yaani wewe kukopa kukopa kukopa. Nikishakopa wewe ndo unanifuataga pataga. Oh, mke wangu nige basi 10,000 hapo niende klabuni. Oh, nige hapo 5,000 nikanywe kahawa. Leo hii uone faida mkopo eh?
sasa huo mkopo gani usiochoka wewe, kila siku wakopa wewe tu?
Sasa kwa desturi ya Tanzania mwanamke lazima ukope. Ukiwa mwanamke lazima ukope, na wewe unasafiri sana. Kusafiri kwangu mimi huko naenda kugawa, nikishagawa napata hela ndo nakuletea wewe nikuhudumie, nikulee king'asti. Wewe ujikwai.
Haya haya, hizo hela ulizokopa tumefanyia kitu gani cha maendeleo hapa? Tumeendelea kitu gani hapa nyumbani?
Jamani, hatujafanya kitu cha maendeleo.
Ehe, kipi hicho?
Sisi tulikuwa tumeenda baa tukapanda juu ya meza, panda juu ya meza, tumelewa mpaka tumegalagala. Ah, sio cha maendeleo hicho.
Sasa hayo maendeleo gani?
Tumetoa stress.
Yaani shughuli ndogo umetumia hela, kila kitu kidogo sherehe, kila kitu kidogo.
Lazima nikope nikawatunze mashoga zangu, maudugu zangu, mapambe zangu. Wewe ujikwai?
Ulisema unachukua mkopo sijui wapi hapo, tujenge nyumba yetu tuweke plasta, hujaweka.
Wewe juzi si ulipata kidonda hapa nikaenda kwa mangi kununua plasta, sikukubandika plasta. Au unataka plasta gani mamkubwa?
He, we madeni yanakupelekesha, ushaanza kuchanganyikiwa kwa madeni we.
Unaona mimi nimedata eh?
Ndiyo umedata wewe.
Kwa nini sitembei uchi? Kwa nini navaa nguo? Kwa nini sitoki nimevaa chupi kichwani?
Chupi kichwani ya hilo wigi la mwaka gani na madeni kibao wewe umekopa.
Wa kunihudumia ni nani? Yaani wewe ndio unasema masuala ya wigi. Wewe unatakiwa unihudumie, uone wigi mpaka linanuka ubongo mamkubwa, ujikwai?
Yaani wataka nikuhudumie na mikopo yote hayo unaokopa wewe. Kila sehemu unadaiwa wewe kweli?
Kwanza nikwambie Lazizi, nimesikia kuna mkopo mpya unaitwa Chap Chap. Hawachelewi, wanakupa hela faster. Nataka nikakope milioni 1.
Yaani wewe mwanamke, kwenye ndoa tuna miaka hii 4. Ushakopa mikopo kibao, sasa hivi una madeni kibao unadaiwa wewe. Haya, huu mkopo mwingine wataka wakope, ukope tena.
Sasa niende nikakope nisikope au tulale njaa basi?
Haki ya Mungu sasa hivi mimi nakuacha. Niko tayari kuambia ndugu zangu tukuache wewe usiendelee kwenye hii ndoa.
Yaani mimi ukiniwekea mikopo na wewe, nachagua mikopo naenda kukopa bwana ni haya.
Mkopaji mkubwa we mama we. We mkopaji weye. He, nshenzi mwili nzima. Nimejuta kukuchagua weye kuwa kwenye ndoa yangu.